Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV? Karibu sana, hii ni Jamvi News na mimi naitwa Mesful Munuo na kuletea baadhi ya habari kubwa ambazo zimetufikia mpaka sasa hivi kwenye meza yetu. Unaweza ukawa unafahamu kuhusiana na uwepo wa Rais wa Marekani Barack Obama hapa nchini Tanzania ambapo alikaa kwa siku 8. Nikufahamishe tu kwamba Balozi Agostino Mahiga ni miongoni mwa watu waliompokea Barack Obama na akakaa hapa Tanzania kwa siku 8 kwa siri, na ameagana naye na Barack Obama ameelekea nchini Kenya. Huyu hapa Balozi Mahiga akizungumza kuhusiana na safari hiyo ya Obama pamoja na ujio wake.
Barack Obama amekuwa kule Grumeti. Amefurahi sana kuja yeye, mkewe na watoto wake, na amekuwa hapa nchini kwa siku 8. Nilimpokea hapa, akaomba kwamba mapokezi haya yawe kimya kimya kwa sababu angependa awe na faragha huko mbugani. Lakini leo ye mwenyewe alisema nije hapa ili tuagane, na pia nimemkabidhi zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambayo imechorwa na kijana wetu, ambayo inaonyesha wale nyumbu wanapovuka mto Mara, ambayo inaitwa The Great Migration, moja ya maajabu ya dunia. Anasema hii itamkumbusha kitu ambacho ameshuhudia pale. Lakini pia amesema angependa tena kurudi na atawashawishi marafiki zake na watu wengine waje kutembelea Tanzania.
Mbali na uwepo wa Barack Obama, lakini pia Rais wa Uswizi yupo nchini Tanzania, naye yupo pia kwa ajili ya mapumziko pamoja na kutembelea mbuga pamoja na maeneo mengine ya kitalii hapa Tanzania.
Tuna hifadhi ambazo zinajulikana dunia nzima, zinavutia watu wa kila ngazi, watu wa kawaida walioko Ulaya, walioko Marekani, walio Australia, walio Asia na hata viongozi mbalimbali pamoja na wale wastaafu kama vile Barack Obama. Lakini pia tumekuwa na rais wa Uswisi ambaye bado ni rais hata hivi ninavyozungumza, yuko nchini, atakuwa siku 5 huko Tanzania bara na siku 5 Tanzania visiwani. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tuna vivutio vya pekee ambavyo wanavisikia na wanataka kuja kushuhudia.
Tumeshuhudia pia mchezaji wa timu ya taifa ya Hispania na klabu ya Atletico Madrid Koke ambaye ametembelea Tanzania kupumzika kwenye mbuga ya wanyama ya Ngorongoro. Mbali na hao, kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakija Tanzania lakini wanapenda iwe siri na wanapenda isifahamike na vyombo vya habari na watu wengine ili kutengeneza ile attention kwamba watu watamfuata na makamera na nini na vitu kama hivyo. Hii ni hatua ambayo Tanzania imekuwa ikipiga hasa kwenye sekta ya utalii. Niambie ni yapi maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ni kwenye Facebook, kwenye Twitter, lakini pia kwenye mtandao wa Instagram. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Mesful Munuo.